Mambo mengi sana na mtaa tayari umeitika bana, dakika 6 hiyo na kwenda dakika 7. Tunaendelea kuzungumza hapa kadiri muda unavyozidi kuturuhusu. Kumbuka wino mzito pia utafuata muda mchache ujao, lakini pia tutaangazia atakayokuwa yanajiri kule Dodoma leo kwenye ratiba, lakini pia tutakuwa tukiangazia update mbalimbali kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa kwenye mwaka huu, mwezi huu wa 2000. Ndio yako kusikia, rudia tena, ndio yako
Ndio.
Bana dakika haya bana,
Bwana. Kwa hiyo kabla hapo tujuzane kinachojiri hapa.
Polls have closed in all 7 key battleground of this US election, although in some states voters votes are still in line.
Mbona kuna watu washangilia jamani?
Vituo vimefungwa.
Tunaangalia live huko Marekani ndugu zetu.
Sasa hivi ni matokeo tu.
Kuna watu wanashangilia.
Okay, Washington DC. Okay. Usifuatilie.
Alafu watu wanaoshangilia ni kwa Harris bwana.
Bado Trump anaongoza kwa mujibu wa matokeo ambayo yanaonekana kwenye vyombo vya habari vingi.
Na kwa mujibu wa AP, Donald Trump mpaka sasa hivi na extra votes 230, alafu Kamala Harris ana 209, ameshaifikia hiyo floor ya 200 hapo.
Mbili.
Mambo yashaanza kuwa moto hivyo.
Mbona unatoa matokeo na
Mambo ni
Mtangazaji
kuna muda mmoja hapa walipiga hapa 225 kwa 235, nikasema jamani haya ni ya wapi?
akichechemua.
Ghafla wakayatoa, nikasema bora kuyaona.
Walikosea. Alikuja kuniambia kule Florian wakati anasoma.
Florian. Walionyesha hapa, nikasema jamani mbona kama mambo yanachanganyikiwa. Bwana, karibu tuzungumze kidogo walau yanayotokea kwenye
Lakini so far naona wachambuzi tayari washatoa, wachambuzi kutoka Dar es Salaam washatangaza matokeo kwenye WhatsApp status zao tayari.
Kwamba Trump tayari
sawa. Sasa mtaa umeitika. Na kwa kuwa mtaa umeitika kimsingi kuna ambao tutakuwa tukifahamishana
Kuelekea serikali za mitaa hiyo
na sisi tuna Trump wetu na uharisi wetu tarehe 27 katika mitaa.
kwenye mitaa yetu.
Kabisa.
Sasa leo.